Hello everyone, karibuni tena Linah's Yummy. Mapishi yetu ya leo kama unavyoona hapo ni bagia za dengu. Karibuni katika YouTube channel yangu, nionyeshe leo jinsi ya kupika bagia hizi za dengu. Usisahau kusubscribe kwa Linah's Yummy Kitchen ili uweze kupata mapishi zaidi. Ingredients zangu nimetumia unga wa dengu kilo 1 na nimeuchekecha vizuri kuondoa takataka zote kama unavyoona hapo kwenye bowl yangu. Nimetumia pia curry powder kijiko kikubwa cha chakula, nimetumia manjano kijiko kidogo cha chai, nimetumia mayai matatu, nimetumia kitunguu thomu, nimetumia pilipili tu ya kawaida nimeicrunch, nimeisagasaga, nimetumia vitunguu vinne vikubwa, nimetumia carrot kubwa mbili na nimetumia hoho moja kubwa. Hiyo ni baking powder, nitaenda kuweka vijiko viwili vya chakula kwenye unga kilo 1. Unga wangu kama nilivyosema ni wa dengu na ni 1 kg na nimeuchekesha vizuri. So hapo nitaenda kuanza kuchanganya vitu vyangu katika unga. Yeah. Hizo ndo ingredients ambazo nitazitumia kwa siku ya leo. Bagia hizi ni tamu sana jamani, mjaribu nyumbani, ni tamu. Yaani ukipika utaenjoy, alafu ninachukua tu muda mchache sana kuzipika. Kama unavyoona hapo, nimechukua bakuli langu kubwa la plastic, naweka unga wangu kilo 1 wa dengu kwenye hiyo bakuli yangu. Taratibu kabisa nisiweze kumwaga mwaga. Then baada ya hapo nitaweka hiyo kama unaiona hapo ni chumvi kijiko kikubwa cha chakula. Nitaweka hiyo curry powder na manjano na nitakoroga vizuri kuchanganya. Then nitaweka baking powder vijiko viwili vya chakula kwenye unga kilo 1. Cha kwanza hicho na nitaweka kingine cha pili. Ukifuata recipe hii utaenjoy, yani ni tamu sana. Hapo tayari nimeshaweka na changanya vizuri ili vitu vyote vikavu viweze kuchanganyika ndani ya unga. Then the next step nitaweka vitunguu ambavyo ni vinne vikubwa, nimevikatakata vidogo vidogo. Nitaweka carrot ambayo nimeikwangua na nimeweka pia hoho ambayo nimekatakata into boxes vidogo vidogo kabisa. Then nitaweka kitunguu thomu na pilipili ambayo niliikwangua pia. Then nitaendelea kuchanganya hapo. Nitaweka pia mayai matatu. Okay. Then hapo nitaendelea kuchanganya, nitachanganya vizuri taratibu ili vitu vyote nilivyoviweka humo viweze kuchanganyika vizuri. Yeah. Nitaendelea kuchanganya hivyo taratibu kabisa. Hapo nitaweka maji. Hiki kikombe changu huwa ni cha nusu kilo. Kwa hiyo nimeweka kikombe kimoja nusu kilo. Unga wangu ni kilo, maji nimeweka kikombe kimoja ambao ni nusu kilo na robo. Nitaonyesha jinsi nitavyo nitaongeza robo tena maji robo. Hapo nitachanganya, oops. Nitachanganya taratibu kabisa ili niweze kuangalia consistency ya maji kama yanatosha au kama yanahitaji kuongezwa kwenye huo unga wangu. Nitakoroga hapo taratibu. Mwanzoni inabidi ukoroge taratibu ili usimwage unga wako. Nitaendelea kuchapachapa, naona hapo maji yanatakiwa ongeze. Kwa hiyo nitaongeza maji robo. Kwa hiyo unaona hiyo nimeweka robo kama kikombe changu kinavyoandika hapo. Nimeweka robo, lakini robo nimebakisha kidogo, sijaweka yote. Kwa hiyo nimeweka kikombe cha nusu kimoja na robo, ambao robo haijaisha yote. Yaani robo haijakamilika, nimeweka tu nusu ya robo kwenye unga wangu kilo 1. Nitaendelea kuchapa. Sasa hapa inabidi tena utumie nguvu ili uweze kupiga piga vitu vichanganyike na ule unga, mabonge bonge yote ya unga, mabuje buje yote ya unga yasiwepo. Nitaendelea kupiga hivi kwa muda wa dakika 7 au 5, inategemea na spidi yako wewe mwenyewe. Nitakoroga vizuri, yani nitaendelea kukoroga mpaka nihakikishe kwamba vitu vyote vimekolea na mabuje ya unga hayajabaki. Kama hapo unavyoona ni tayari, na nimeacha kwa muda wa dakika 40.
Huku nimeendelea kuweka mafuta. Hapo ni baada ya dakika 40 sasa. Nimeweka mafuta yamepata moto na nitaenda kuweka bagia zangu kwenye moto. Nimetumia vijiko viwili. Kijiko kimoja nilikuwa nikichotea, kijiko kingine ninakuwa na sukumia kwenye mafuta. Kwa hiyo utatumia process hiyo. Kama unaweza kupenda unaweza kutumia kwa mkono, unanawa mkono wako, alafu unakuwa na maji maji kidogo, unakuwa unachukua na mkono kidogo kama unavyochota ugali. Yeah. Kwa hiyo nimeona nitumie kijiko sababu kijiko ndo njia rahisi kwangu. Na hapo nitaendelea na hiyo process ya kuweka kwenye moto kwa kutumia vijiko viwili. Kijiko kimoja nakuwa nachotea, kijiko kingine nakuwa nasukumia kwenye mafuta. Ni rahisi sana jamani. Mjaribu majumbani, muweze kuwapikia familia, kwa sababu ukipika bagia hizo utaenjoy. Bagia hizi mimi napenda kula kama snacks jioni, naweza nikanywea chai, yani ni chakula chepesi, ni snacks nyepesi sana na hazichukui muda na wala hazili mafuta kabisa. Kwa hiyo hapo nageuza taratibu kabisa ili nisiweze kuzitoboa, maana ukizitoboa zitanyonya mafuta. Kwa hiyo hapo, na wala hazichukui muda kuiva, ni dakika 5, 3. Moto ni wa kiasi, sio mdogo sana wala sio mwingi sana. Kama hapo unavyoona rangi yake imebadilika na bado kidogo tu na ziwe tayari. So hiyo ndo final result yangu. Bagia zangu ziko tayari, nilizichoma zote kwa moto ule ule, ziko tayari kwa kuliwa jamani. Msisahau kujaribu recipe hii nyumbani, hakika mtaenjoy, na mkijaribu mnitumie comment au mni tag. Asanteni, karibuni.